Magharibi. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed amewataka vijana kujitokeza kwa wingi katika kujiunga na mabaraza ya vijana ili kutimiza azma ya serikali ya kuwapatia maendeleo vijana. Amesema kuwa kuanzishwa kwa mabaraza hayo kumelenga kuwawezesha vijana kuwa na sauti moja ili kusaidia serikali kusikiliza mahitaji ya vijana na kutafuta njia ya kupata ufumbuzi. Mwandishi wetu anaeleza.
Akizungumza katika mkutano wa uzinduzi wa mabaraza 10 ya vijana ya shehia jimbo la Malindi yaliyoambatana na matembezi ya hisani, amesema kuwa ni wajibu wa vijana hao kufanya kazi, kwani maendeleo huletwa na wananchi wenyewe.
Kwa hiyo kupitia utaratibu huu serikali itakuwa na uwezo mzuri wa kuwasikiliza nini mnachokitaka na baadaye kutekeleza kwa pamoja.
Katibu wa Baraza la Vijana Taifa Bwana Hamis Faraji amesema kuwa serikali ina fursa nyingi za kuwapatia vijana iwapo watajiunga katika mabaraza hayo.
Serikali itafurahi zaidi ikiwa vijana wengi kwa sheria tofauti tofauti mnajiunga katika mabaraza hayo.
Nao vijana wameshukuru uongozi wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa juhudi wanazozichukua katika kuendeleza vijana. Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Mjini Bibi Marina Joel Thomas amewataka vijana kushiriki kazi za usafi wa mazingira ili kujikinga na maradhi. Akizungumza katika sherehe za uzinduzi wa mabaraza ya vijana iliyoambatana na usafi wa mazingira katika hospitali ya wazazi Mwembeladu.
Ile anaomba nitoe wito kazi hii iwe tunaendelea nayo kwa katika maeneo tofauti, mfano Mnazi Mmoja na sehemu mbalimbali ambazo zinahitaji kufanyiwa usafi, kwa sababu tunaambiwa usafi ni afya.
Naye mkuu wa usafi hospitali ya wazazi Mwembeladu Bwana Sawasawa Fumsimai ameiomba serikali kupitia taasisi husika kukiondosha kituo cha daladala kiliopo nje ya mlango wa kuingilia hospitalini hapo kutokana na kukiuka maadili ya kazi za hospitali.
Tunawaomba wahusika walioweka vituo chini ya mlango wa hospitali kidogo watuondolee, wale wazazi wanaathirika.
Mwakilishi wa jimbo la Malindi ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi, Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum amesema atakuwa na uongozi wa idara ya leseni kuangalia uwezekano wa kukiondoa kituo hicho. Nikiripoti Maimuna Said, ZBC.
Watu takribani 40 wamefanyiwa upasuaji kufuatia kugunduliwa na tatizo la usikivu mdogo lililosababishwa na kuwa na tundu katika ngoma za sikio. Tupate habari zaidi.
La upasuaji linafanywa na madaktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kushirikiana na madaktari wa jumuiya wanaotoa huduma kwa jamii Zanzibar ZOP. Daktari anaongoza zoezi hilo Dr. Mwanana Kasim amesema tatizo hilo linasababishwa na kutoboka kwa sehemu ya kupitishia sauti ya sikio na hatimaye mtu kupoteza uwezo wa kusikia iwapo hatopata matibabu haraka.
Huu unakuwa ni kwa ajili ya kuziba zile tundu za masikio ili wapate wasitoke tena usaha katika maisha yao na kusaidia usikivu wao kuwa mzuri.
Dr. Mwanana amesisitiza watu wenye matatizo ya masikio kutotumia dawa ambazo hazijathibitishwa na daktari ili kuepuka kupata uziwi.
Wananchi wote kwa jumla wanapokuwa na matatizo waje katika hospitali zetu za Mnazi Mmoja na kwa Pemba, Chake Chake na Wete ili kwa ajili ya kupata matibabu sahihi.
Pia wazazi wa wagonjwa waliofanyiwa upasuaji Bi Rashida Hamadi amesisitiza jamii kutumia fursa ya matibabu yasiyo na gharama na yanayotolewa na kumaliza matatizo ya kiafya.
Kweli watu wazima walioko nyumbani wakiwa na watoto wao wasijitie hofu, wasishirikia tibabu ya nyumbani, waje nao hospitali kama kawaida, ni hali ya kawaida, wasijitie hofu wala sitishe wenzi wao. Kwa kusema kweli, hali inaendelea vizuri na tunapokea vizuri.
Nikiripoti mimi ni Afua Ahmad wa ZBC.